Katika darasa la mtabibu mwenye kipawa cha aina yake, kijana mdogo mwenye kubeba nyota ya utajiri na siri inayoweza kutimiza ndoto zako, Maalim Shafii The Don, mwandishi wa vitabu vinavyouza ndani na hadi nje ya nchi, kitabu kama Mbinu za Mafanikio na kitabu chake kingine kitwacho Tiba Asili, chenye elimu za ulimwengu unaonekana na ule usioonekana. Kujipatia nakala hizi usisite kumpigia simu katika namba yake kwa kuanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Ukiwa sambamba na mimi Radi Ibrahim Nuhu, leo Maalim Shafii The Don anakuangazia juu ya mfalme wa majini Said Shamhurush. Twende kazi. Leo tunakwenda kumwongelea mfalme na jaji mtoa hukumu za majini, Sultan ambaye alama ya talasimu yake ilikuwa pia katika pete ya mfalme Suleiman. Huko kaskazini mwa bara la Afrika, katika mlima mrefu zaidi uliopo kwenye milima ya Atlas, kuna jumba kubwa la ibada ambalo kila siku maelfu kwa maelfu ya watu wenye shida na matatizo mbalimbali wanasafiri kutoka pande tofauti za dunia kutatua matatizo yao kwa kufanya kafara za wanyama. Ndugu yangu, usione watu wanakwea pipa na kwenda ughaibuni ukadhani wanakwenda kibiashara China au kutalii Dubai. Unakuta mtu anakwea pipa akirudi mara katajirika au kapona ugonjwa mkubwa, ukadhani alikwenda India kutibiwa. Sio wote, ila wale wengi waliopata siri hii walikwenda huko Morocco. Nyuma ya ngome kubwa kuna kaburi la roho yenye uwezo wenye kuogopewa hadi na majini, kukiwa na kunguru wengi juu ya jengo hilo na roho yenye uwezo wa ajabu inayoishi huko. Kafara za wanyama zinafanyika kila kukicha kwa ajili ya kuponya maradhi mbalimbali, hasa yale ya afya ya akili na kutatua matatizo mbalimbali ya kimaisha yanayohusiana na kipato, bahati, mapenzi au kutoa mashetani ndani ya mwili wa binadamu kwa kuwashtakia mbele ya mtoa hukumu za majini. Ndani ya jengo hilo kuna nguvu ya jini alikutana na Mtume Muhammad akasilimu na kupokea Uislamu hadi kupigana vita vyote vya Mtume Muhammad. Jini huyu anaitwa Sid Shamhurush, mwamuzi wa majini wa ardhini na majini, Muislamu na ni mwangalifu kwelikweli. Kiarabu Shamhurush, yani baba wa mzaliwa mpya, ni mfalme wa Jupita, mfalme wa siku ya Alhamisi. Rangi yake ni rangi ya zambarau, anapenda bati ya chuma na anasemekana kupendelea kitambaa rangi ya kijani na nyeupe. Mrithi wake anaitwa Mutawakil na alikuwa na mtoto wa kiume aliitwa Sultan Al-Ghali, Sultan Mweusi. Maalim Shafii The Don anasema mfalme Shamhurush amevaa nguo za kijani zenye alama nyeupe kifuani, alama kama ile inayoendeshwa na mwendesha mashtaka wa umma, yani jaji, na imeandikwa juu yake hapana Mungu ila Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sid Shamhurush, mfalme wa cheo cha juu na mfalme wa kidunia anayetawala siku ya Alhamisi, ni miongoni mwa wafalme saba wa majini wa ardhini, anayetawala juu ya majini wa ardhini na anatawala majini siku ya Alhamisi na kuchukua nafasi yake kutoka kwa wafalme. Maalim Shafii The Don anasema mfalme Shamhurush kamwe haingii vitani kwa sababu ya uzee wake. Ndiyo mfalme mkuu anayetawala, yeye ni hakimu. Shamhurush anahukumu kesi zote za majini, pia anafanya vitendo vya utawala wa dunia katika siku zake, na msaidizi wake ni mwanaye. Huyo ndio mkubwa wa wanawe wote ambao ni Al-Walid na Abd ar-Rahman, anayefanya vitendo vya baba yake katika swala hilo. Maisha yake ya kawaida ni mfalme mwenye hekima na anapenda kuwashauri walio karibu naye, kwani yeye ni kama baba wa kiroho wa majini wote. Wafalme hujifunza jinsi ya kusimamia mambo na wanajifunza mkononi mwake. Ana hekima na uthabiti katika mambo yake na anatabasamu jepesi sana. Naye ni mfalme mwadilifu mwenye elimu kubwa na ni mcha Mungu sana. Sasa Shamhurush hatumikii watu kwa sababu ya uzee wake na kutokuwa na uwezo wa kutembea sana. Katika kesi za mbali humtuma mwanaye Al-Walid ambaye kwa sasa ndiye anayehudhuria mahali pake kwa wale wanaomwomba baba yake. Umaarufu wa hadithi za Shamhurush katika mfalme wa wafalme wa majini katika gano za Morocco ulizidi kwa sehemu zote za ulimwengu wa Kiarabu, na umaarufu wake ukaenea hadi sehemu za Afrika ya Kaskazini ambapo alikuwa maarufu kama hakimu wa majini na mkuu wa baraza lao kuu la mahakama. Naye ana uwezo wa kuponya magonjwa mbalimbali, maana ni mjuzi wa dawa za miti na kitabu. Na kiumbe huyu alipata umaarufu zaidi kutokana na kaburi lililoko katikati ya milima ya Atlas huko Morocco, likiwa limezungukwa na makundi ya kunguru waliokaliwa na roho zenye nguvu. Hadi sasa na sehemu nyingi kunguru hutumika kutumwa kama mjumbe wa kiroho. Kila mtu anayezuru kaburi la Saidi Shamhurush anaamini kwamba kaburi hili linachukuliwa kuwa mahakama majini, ambapo mizozo kati ya majini na binadamu hutatuliwa na dhalimu huadhibiwa na kila mtu chukua haki yake kulingana na imani yake.
Na watu wengi huzuru kaburi lake. Wengine pia wanaamini kwa kaburi hilo ndiyo mamlaka kuu zaidi ya majini na wanaongozwa na Shamhurush ambaye ni mfalme wa majini kulingana na imani maarufu ya huko Morocco. Haj Abdul Kadir, mmoja wa waendelezaji wa ushirika huu, anasema Saidi Shamhurush si binadamu bali ni jini aliyeishi duniani kama binadamu. Na Haj Ibrahim, mlinzi wa kaburi na mlinzi wa mahakama kuu ya majini, katika moja ya kesi hizo, mwanamke wa Morocco aitwaye Almarudia Rashid alikuwa anashtaki mwishoni mwa muongo wa 4 wa maisha ya jini wa Kiafrika ambaye alimvaa katika mwili wake. Anasema, mimi nakaliwa na kila aina ya majini na nina sauti zao, hata binti yangu mdogo hakuweza kuishi nami sababu alikuwa akiniogopa. Alhaj Arabi, mmoja wa walinzi wa kaburi hilo, anasema Said Shamhurush ni jini aliye hai ambaye hajafa, na kuhusu mahakama yake anasema kama vile kuna mahakama ya wanadamu pia kuna mahakama ya majini na magereza pia. Na kaburi la aina yake ambalo linasemekana kuwa na mabaki yake yaliyofunikwa chini ya ardhi, chini ya jiwe kubwa ambalo wenyeji wamepaka rangi nyeupe ya taji na bendera za kijani na nyeupe. Baada ya kuwasili kwa walowezi wa Kiislamu, msikiti ulijengwa karibu naye, na tangu hapo Said Shamhurush ametambulishwa kama jini aliyekutana na Mtume Muhammad, baadaye akawa jaji na waganga wamchukulia kama mmoja wa masultani wa majini. Alama za tarasimu yake zinajumuisha hexagon, muhuri kwenye pete ya Mfalme Suleiman ambayo huundwa kwenye pembe tatu mbili, moja ikitazama wima na nyingine chini, ikimaanisha ulimwengu wote unaunganishwa juu na chini. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.